Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo tunapoongea habari za Yesu, tunaongea kuhusu habari ya mtu mzima. Haleluya. Tunaongea kuhusu habari ya mtu mzima aliyepigana vita, akashinda vita. Yeye alishinda ulimwengu ili kukusaidia na wewe ushinde. Kwa hiyo sisi tukiwa mahali hapa, sisi ni washindi ambao tumesaidiwa kushinda kupitia damu ya mwanakondoo aliye hai, damu isiyokuwa na mawaa. Kwa hiyo kwa ile damu tumeshinda. Haleluya. Pazia la hekalu likapasuka, kila mtu akaingia mahali pasiri, patakatifu pa patakatifu, ambapo kwa mara ya kwanza hakukuwa na mtu ambaye aliweza kuingia. Aliingia kuhani mara moja, lakini jioni ya leo kila mtu anaingia kwa sababu lango liko wazi. Hakuna mtu ambaye anakuzuia kuingia kwenye huu mlango. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia kuingia kwenye hiyo neema ambayo unaitamani, mahali ambapo unatamani upafikie, hakuna mtu anaweza kukuzuia. Cha msingi, sikiliza sauti ya Baba. Haleluya. Yesu apewe sifa sana. Unapokuwepo mahali hapa, niazime tu masikio yako, nitafundisha mambo ya rohoni. Mwanadamu wa asili ya mwilini hayaelewi mambo ya rohoni, si ndio? Mwanadamu mwenye asili ya mwilini hayajui mambo ya rohoni. Kwa hiyo mahubiri tumehubiriwa sana, si ndio? Tumefundishwa, kuna vitu tumevipokea. Nikajaribu kuongea jana, baba akasema kwamba ikiwa wewe umemkuta ikiwa yuko hapa, lakini sisi kuna mahali tumetoka naye, tunao ushuhuda, tunao ushuhuda kuhusu habari ya Bible Church. Tunaelewa Bible Church imezaliwa wapi. Haleluya! Ikiwa kwa kipindi hicho huyu baba na huyu mama, mama nakumbuka siku moja tunaenda benki, unakumbuka tunapeleka shilingi 8,000 kwenye akaunti ya benki, tunahifadhi 8,000 kwa sababu benki yenyewe ni NBC, benki ya wafanyabiashara. Alafu sisi tumebeba 8,000 tunaweka kwenye akaunti kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja cha kanisa. Huyu baba tuliye naye ni baba ambaye anaona mbali kama tai. Huyu baba tuliye naye ni baba ambaye hana mchezo kwenye hii huduma. Ndio maana kuna muda ukifanya uzembe unaona kama nakasirika na kuchukia, sio yeye, ni kila alichokibeba, ni kile ambacho amekibeba. Kwa hiyo lazima ifike muda mahali unapokuwepo kuwa makini na kila ambacho anakwambia. Wewe kazi yako wakati mwingine, wewe kazi yako usikilize anachokwambia, ingia kwenye utendaji, utaona matokeo. Kuna muda mwingine anaweza kuchukulia neno lake kama utani fulani, anaweza kuongea neno kama ameongea kwa utani, lakini ndio ameshatamka neno na limekuwa. Kwa hiyo jifunze kuchukua neno analokwambia. Haleluya. Kuna kipindi nakumbuka tulikuwa tunapanda mlimani, tunafika mlimani tunapiga story, sema story, lakini hizo story mnazoongea zinaweza kuwa za kwenye Biblia, mkaongea mkaongea, akasema tumshukuru Mungu, mnamshukuru Mungu, unarudi. Mkisharudi sasa, ukiwa ulikuwa hauko rohoni, unajua ulipiga story na unakasirika, lakini ukikaa kwa makini, ghafla unakuja kuta kile ambacho alikuwa anakwambia kuhusu habari ya mambo yajayo, pengine miezi kadhaa mbele yako. Baadaye unakuja kukumbuka, mbona hiki kitu alikuwa tunaongea siku zile kama story, mbona leo kimekamilika, mbona leo kimetimia? Haleluya! Kwa hiyo unapokuwa na baba, uwe makini mno. Hata akiongea jambo la utani, usichukue utani, wewe hilo jambo lipeleke kwenye utendaji, utaona matokeo. Yesu sio mfanyabiashara, lakini rohoni ni mfanyabiashara mkubwa sana. Haleluya. Unaweza akasema kwa nini? Anaweza kukushauri fanya biashara fulani itakusaidia. Ukasema mbona yeye hajasomea mambo ya biashara? Huyu biashara yake ni ya mbinguni. Paulo akamwambia Timotheo hivi, unajua mambo yote. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanajua kila kitu. Ndio maana kuna muda anaweza kukufundisha kuhusu habari ya maisha yako binafsi. Nikawa ninatafakari, ukiona umekaa na huyu mzee, umetoka hauna elimu ya dunia ya kukusaidia kimaisha, elimu ya rohoni hauna, wewe hata uende kwa mtu yoyote hautafanikiwa. Mimi leo nakuhakikishia, utakuwa unapambana, unahangaika kutafuta vitu, kutafuta namna ya kuchomoka. Ukiona umeshindwa kuchomoka hapa, sidhani kama kuna mahali inaweza kuwa rahisi kuchomoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Kwa hiyo jioni ya leo nataka tuendelee na ujumbe wetu wa jana. Tulikuwa tunaongea kuhusu habari ya namna Mungu alivyomwambia Musa, Mungu anataka aende akawatoe wana wa Israeli, lakini namna ambavyo Mungu anaenda haendi yeye, tunaona Mungu anamtuma Musa aende. Wakati Mungu anamtuma Musa aende kwenye nchi ya Misri akawakomboe wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Farao, kwenye nchi ya utumwa, kwenye nchi ya mateso, kwenye nchi ambayo wanakosa chakula, kwenye nchi ambayo wanataabika, wanapata magonjwa, wanalikosa neno,
Na 7 mstari kuanzia wa 17 Wa 19.
Wa 19.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Neno la Mungu linasema kwamba walimlilia Bwana katika dhiki zao, alisikia kilio chao. Tunaona kwenye kitabu cha Kutoka Mungu ameanza kusema hivi kwamba aliwasikia wana wa Israeli wakimlilia, na kilio kile tayari kimeshamfikia Mungu. Mungu akaanza kumwandaa Musa. Wakati Mungu anamwandaa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli, baada ya kuwa amesikia kilio cha taifa la Israeli, mwisho wa siku Mungu anamtuma Musa. Wakati Mungu anamtuma Musa anasema kwamba nimesikia kilio chao. Kwenye Zaburi tunaona sasa kwamba walimlilia Bwana katika dhiki. Dhiki ni mateso. Kwa hiyo kwenye changamoto ambayo wewe umelia mbele za Bwana, kuna namna ambavyo umemlilia Mungu, kuna namna ambavyo ulimuita Mungu, kuna namna ambavyo uliongea na Mungu. Wewe unajua uliongeaje na Mungu. Haleluya. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja, yule mtu hajaokoka, akaniambia pastor, nina changamoto, mimi ninafanya biashara, lakini nataka nikwambie, mwaka jana niliingia kwenye maombi ya kufunga siku 15, nikae na msihi Mungu, sijui namna ya kuomba, mimi sijaokoka, sijui walokole wanaombaje, ila niliwahi kusikia kwamba ukiingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba lazima Mungu ajibu. Anasema alipoingia kufunga na kuomba, akaomba kwa ajili ya biashara, akashangaa kweli Mungu anafanya. Akaomba kwa ajili ya afya yake, Mungu akaanza kufungua milango. Nini ambacho nataka niongee na wewe jioni ya leo? Kuna mazingira mengine ambayo unaweza kufikiria. Kuna watu wanasema kwamba mimi niliokoka si kwa sababu nilikuwa na shida, kwa hiyo mchungaji asinibabaishe, niliokoka kwa sababu natamani nimjue Mungu. Uko kwa kutamani kumjua Mungu, singetamani kumjua Mungu kama Roho wa Mungu aliyekaa ndani yako. Kwa hiyo kama umeokoka haukuwa na shida, mimi huwa nasema hakuna aliyeokoka ambaye alikuwa hana shida, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu amesikia kilio chako na Mungu amemtuma Musa. Musa wa leo ni baba wa kiroho ambaye yuko mbele yako, na yeye ndio mwenye majibu juu ya maswali wewe ulionayo. Maanake kama Mungu amemtuma Musa, maanake ni Musa yuko ndani ya Mungu, yuko ndani ya Musa. Na kama Mungu yuko ndani ya Musa, maanake anayeongea na wewe sio Musa, ni Mungu halisi aliyoko ndani ya Musa. Kwa hiyo ukimpuuza huyu Musa, umempuuza Mungu aliyekuja kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine tunawaona watu tukaacha kumuona Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo hivi vitu vinasababisha wakati mwingine tushindwe kufika kwenye hatima zetu salama. Vinazuia, vinakuwa ni kama vigingi fulani, vinazuia tusisonge mbele, vinatuzuia tusifike mahali pa hatima ambapo Mungu wetu ametaka tufike. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana jana nikaa nimeongea kwa fulani nikasema, ukiona babako wa kiroho ni kama binamu yako kama unavyojisikia. Maana nataka ifike muda umuone yule baba kama Mungu kwenye maisha yako. Kama tunaenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, kama tunaweza tukaenda mbele za Mungu tukanyenyekea, basi tujifunze kuwanyenyekea wale waliobeba mafuta kwa ajili yetu, kwa sababu baraka zetu zimeamriwa kuja kwetu kupitia wao. Kama baraka zetu zimeamriwa kuja kwetu kupitia wao, lazima tuangalie zaidi ya vile tunavyowaona kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo tukiwaona kwa namna nyingine ya kiroho zaidi, kuna maeneo Mungu atatupeleka. Haleluya! Tutakwenda viwango vingine, tutaenda level nyingine, na hili neno ambalo Mungu analiachilia kwenye maisha yetu. Nilikuwa najaribu kutafakari, kwa nini watu wengi sana wameokoka lakini hawatoki mahali walipokwama? Haleluya! Kinachosababisha wakati mwingine ushindwe kutoka mahali ulipokwama ni kwa sababu ya mazoea. Mazoea yakishaingia kwenye maisha ya mtu, unamwona mtumishi wa Mungu ni kama rafiki yako. Baba wa kiroho kamwe hawezi kuwa rafiki. Yeye anaweza kutengeneza mazingira ya kuwa na urafiki na wewe, lakini hawezi kuwa rafiki. Yeye ni baba, anabakia kuwa baba. Ukimwona kwako ni baba, unajua rafiki yako wanasemaga BF, BF nini sijui. Haleluya. Ukimwona hivyo kuna vitu hauwezi kupokea.
Haleluya. Kwa unapojifunza neno kuna mahali unatoka. Hauwezi ukabaki mahali pamoja. Lile neno kuna maeneo pa heshima linakupeleka. Lile neno kuna maeneo fulani ambapo haikuwa rahisi wewe peke yako kwenda, lakini neno ambalo Baba anakupa unapolipokea linakupeleka pale. Jana nikakwambia kila neno la Mungu unapolisikia, usifunike madaftari, usifunike Biblia, nenda kajipeleke kwenye utendaji. Ilikuwa baba akifundisha tu neno kanisani tumejifunza. Mimi nikirudi nyumbani nilikuwa na watoto wawili tunakaa nao na Pastor Winnie. Tulikuwa na mtoto anaitwa Heri, nilikuwa na mtoto anaitwa Jude. Naambia njoo niwaombee. Naanza kuomba kama baba anavyoomba. Naanza kuomba. Muda mwingine unaombea watoto pepo zinalipuka. Tukaanzia hapo, tukaendelea kukua. Bwana Yesu apewe sasa. Haleluya. Yako imekuleta kwamba mimi nimekuja niombee unipone shida fulani. Si ndio? Na mimi nilikuwa kama wewe. Ninapokuja kwa huyu baba, nilimwambia baba mimi sitaki kuokoka. Ila nataka nielewe neno la Mungu. Niwe naombea watu na nijue kuhubiri. Niwe na uwezo wa kuombea watu, alafu nijue kuhubiri. Akaniambia unawezaje kujua kuhubiri kama hujaokoka? Nikamwambia mimi sijui. Mimi habari ya kuokoka sitaki. Haleluya. Kwa sababu kwenye dini tuliambiwa ukiokoka unabeba misalaba miwili. Kwa sababu kwenye dini walipotuambia ukiokoka unabeba misalaba miwili, mimi nikawa naogopa kuokoka. Nawezaje kubeba misalaba miwili? Baba akaniambia kama unapenda kuhubiri, unapenda kuombea wagonjwa, umefika. Njoo kila siku za ibada, Jumatano na Ijumaa. Nitakufundisha bure kabisa ili ujue kuombea wagonjwa na kuhubiri. Haleluya. Umeona hiyo akili kubwa? Kila Jumatano naenda, Ijumaa naenda. Naenda muda wa ibada. Wakati mwingine nakumbuka tulikuwa tunakaa kule Zizi. Tunakaa tunaoga saa 7 tumeshaoga. Tunakaa kibarazani mpaka saa 9. Tunasema kwamba hiyo saa 9 ikifika saa 10 tunaanza kutoka tunajifuta. Tukafika kwa mchungaji au mchungaji amepanga viti. Haleluya. Hatuelewi kwamba sisi tuliokoka tunatakiwa sasa sisi tumsaidie mchungaji majukumu. Unajua Mungu anakuokoa wewe kwa sababu Mungu kuna package iliyoko kwa Baba. Ile package aliyonayo Baba, huduma tano zilizoko ndani yake, hazitakiwi zifanye kazi zote kwake kwa pamoja. Hizo huduma zinatakiwa kugawiwa, watu waende huko wakafanye kazi. Akina Yoshua waende huko wakapambane vita. Kwa hiyo ndio maana wewe umekuja hapa ili uweze kubeba mzigo pamoja na Baba. Mtu mwenye maono, Musa alikuwa nayo maono, lakini maono ambayo Musa anayo kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri, kuwapeleka kwenye nchi ya Kanaani, hakuwa peke yake. Alimhitaji Haruni, aliwahitaji watu wengine ili waweze kubeba mzigo pamoja na yeye. Kwa hiyo jioni ya leo ukiona Mungu amekuleta hapa, haujaja ukae kwenye kiti, haujaja ili uzae ukakae nyumbani, haujaja ili uponye ugonjwa ukatulie nyumbani. Umekuja kubeba mzigo, umekuja kubeba mzigo pamoja na Baba. Ukibeba huo mzigo, kwenye kubeba mzigo kuna thawabu yako, kwenye kubeba mzigo kuna gari lako, kwenye kubeba mzigo kuna mtoto wako, kwenye kubeba mzigo kuna mume wako, kwenye kubeba mzigo kuna mke wako. Kwa kuna vitu unavitafuta, kama ukiwa nje huwezi kuvipata, ukikaa nje huwezi kuvipata. Unapoungamana na hili shina, wewe kama tawi lazima uzae matunda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu amekuleta mahali hapa. Alisikia shida yako akalituma leo likuponye, likutoe kwenye hayo maangamizi. Kwa hiyo uko mahali hapa kuhakikisha shida iliyoko mahali hapa, wewe ni tawi unayeshikamana na hilo shina. Hilo shina linapoendelea kupokea umande kutoka juu kwenye matawi, wewe matunda unaendelea kuzaa matunda. Hadi Mungu anakupeleka mahali pa heshima. Haleluya. Unapotuona hapa, ili jengo lilivyo bado ni dogo hapa hakutoshi. Kuna mahali pa utukufu Mungu anatupeleka. Ndio maana Mungu anasema imekwisha. Kuna mahali pa heshima tunaenda. Usiangalie mchango wa watu ambao leo pengine unawaona. Mimi nakwambia nimekuta watu sita. Hao watu sita leo namkumbuka Mama Patrick peke yake. Wengine wote hata mmoja hayupo. Hata aliyetushuhudia injili sijui kama ni mzima au alikufa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unanielewa vizuri. Umekuja kanisani usiangalie kushuhudia injili, anadumu kanisani, haendi kanisani. Kuna wengine Mungu anawatumia madaraja, Mungu anakutaka wewe. Kuna watu uliokutana nao kwenye maisha yako wamekuhubiria habari za Yesu, wamekwambia habari za Mungu, baadaye wakageuza zile habari wakaleta habari mbaya. Achana na hizo habari, shikamana na Mungu. Unajua kupona ugonjwa kwako sio shida. Kupona ugonjwa ni muujiza unaoharibika, lakini kushikamana na hili shina kujenga ufalme unapata.
Mshirika mmoja aliwahi kutoka kanisani kwangu, nilikuwa nimepanda maua mawili, nikasema nataka nianze kufanya practical, kinywa changu kiwe kina nguvu ya neno la kuua na kuuisha. Yale maua nikaanza kuombea ili uwe inaishi ili inakufa. Nikaanza, wewe huwa hautaishi utakufa, wewe huwa utaishi utachanua. Nikaanza kuomba. Baada ya wiki nikashangaa hili ua tunamwagilia maji, mbolea kama kawaida, lilianza kufa. Ghafla naona linanyauka, lingine linastawi vizuri. Mpaka napoongea na wewe leo, mwezi mmoja lile ua limekufa, limenyauka kabisa. Unafikiri mtu tumemwagia hizi dawa zinaitwa laka tumemwagia, lakini neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kilichokuja kutokea, yule mtu alipotoka, Bwana akaniambia hivi, kulikuwa kuna maua fulani kama nimeyapanda mengine, akaniambia umeyaona hayo maua? Nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Amina. Nikanyanyua yale maua yalikuwa kwenye kifuko fulani hivi, nikahamia nayo kwenye ile nyumba anayokaa. Lile ua likaanza upya, likafa, likaanza kuota upya. Bwana akaniambia mtu yoyote ambaye anahama kanisa kwenda kanisa lingine ni sawa na hiyo ua, kwa sababu akitoka pale anaanza kujenga upya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakufa kwanza, anaanza kupokea vitu vipya. Kwa hiyo ndio maana inakuwa sio rahisi sana ukiwa umetoka huko unakuja hapa, uje hapa uanze upya. Ndio maana Biblia inasema ni kwamba ili uweze kupokea divai mpya lazima ya zamani uimwage. Divai ya zamani na divai mpya haziwezi kukaa kwenye kiriba kimoja. Kwa hiyo ukiona una mchungaji mwingine, sio dhambi kuwa na wachungaji wengine, lakini lazima uelewe baba yako ni nani, unapokea nini kwa huyo baba, nini ambacho unajifunza kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna vitu vya muhimu sana lazima uvielewe. Nikawaza hivi, nimekaa kanisani miaka mingapi? Leo hii naanza kuhama kanisa, alafu nikihama kanisa naanza kukaa chini, naanza kupiga makofi. Amen. Haleluya. Wapi na wapi? Nilichokimbia ndo Mungu yule yule. Haleluya. Hili ni tatizo. Lazima ifike muda unakuta unaenda mahali sasa, mahali penyewe unaenda, hata mchungaji pengine hauwezi kuonana naye kwa ukaribu. Unatoka mahali ambapo ulikaa na babako kwa upendo, akakujali, akakuthamini, lakini mwisho wa siku kule unapokwenda unaanza kutumia gharama kubwa, ujipendekeze kule nilikuwa mzee wa kanisa, na kule unahisi utakuwa mzee wa kanisa. Umetoka kanisa lingine, ukija kwangu utakuwa mshirika wa kawaida, sikukohoi, sikufanyi chochote. Haleluya.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu watu wengi ukija umekuja na vitu vyako. Kwa hiyo kama umekuja na vitu vyako, sisi hapa tunayo mafuta, tunaombea mafuta. Wakati mwingine Mungu anatoa mafuta na chumvi, tunatumia na vitambaa, vitu vingi vinaweza kutumika. Ulikotoka mafuta hayapo, ulikotoka vitu mbalimbali havipo. Nikikuweka kwenye uongozi utakemea mafuta, si ndio? Kwa hiyo lazima ifike muda uelewe vizuri unapotoka, unapomwacha Mungu wa mahali hapa, Mungu yupi ambaye unaanza huko kwenda kumtafuta.
Amen.
Kama ukitoka hapa huko utakapokwenda kuna misingi mingine, ukifika pale lazima ukubali kukaa chini uanze upya. Sasa hizo gharama zote ni za nini? Ndio maana mtu akitoka shuleni huko darasa la 4, anapokwenda hawezi kuwa darasa la 7. Lazima apate ripoti kutoka kwenye shule aliyotokea, waone kama ana akili. Wakiona mpungufu hawakupokei. Hawakupokei kabisa, utachafua rekodi yao. Kwa hiyo hebu fikiria, ninapohama unahama kwa staili gani? Yaani unasema unatoka Siku ya pili wewe mwenyewe unakuja ukiwa uko smart. Haleluya. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mbeba maono aliyoko mbele yako. Ni kwa sababu ya baba wa kiroho, yeye ni kielelezo. Kuna muda mwingine hawezi kuambia kaoge, hawezi kuambia kafanye hiki. Ukiona baba amefika muda anakuambia fanya jambo moja mbili mpaka saba, alishafundisha, aliona fundisho leo alijaingia. Kwa hiyo anakuchana ili ukabadilike kirahisi. Bwana Yesu apewe sasa. Kwa hiyo inapofika muda unaposema kwamba baba amenisema mbele za watu, hataki tu kuongea mbele za watu, anafundishana neno. Wewe neno haujalielewa, kwa hiyo anaongea na wewe mwilini, kwa sababu ulikuwa mtu wa mwilini. Ungekuwa mtu wa rohoni, alipolifundisha neno la rohoni ungelielewa ile jambo la rohoni. Sasa la rohoni haukulielewa, ngoja aje mwilini ili uelewe vizuri. Haleluya. Sasa amina, watumishi wa Mungu, sisi tuna heshima kuliko huyu baba aliyoko mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa amenizalilisha mbele za watu, kwani wewe pepo? Haleluya. Kama unaongea mbele za watu, maana kuna uponyaji ambao unatakiwa kutokea kwako wewe kupitia watu. Na hiki kitu kuna watu wamesaidika, kuna watu ambao kutumia akili zako hazielewi, unaona nimeaibika, nimeaibika. Niliwaambia jana vitu tukija hapa anayetukudu mmoja tu. Bwana Yesu apewe sasa. Haleluya. Amina. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu habari ya, unaweza kusema, unaweza kujiongelesha kwamba mimi sikuwa na shida yoyote, lakini kama unajikuta umeshaingia mahali pa maana kuna changamoto uliwahi kuwa. Kuna Haruni, kuna Musa ambaye anapokea maelekezo kutoka kwa Mungu, alafu Musa akipokea maelekezo kutoka kwa Mungu anamwambia Haruni kitu cha kufanya. Kwa hiyo baba, mimi kama Haruni niko hapa. Mimi ni Haruni niko hapa. Mimi siwazi, sijui kuna kina nani wale ambao walifukiwa waje na maneno yao. Neno lako moja tu linachinja. Biblia inasema, anasema kwamba neno la Mungu ni moto ulao, si ndio? Kwa sisi tukiwa mwali wa moto hakuna cha kutuzuia. Neno moja tu kuna vitu vinaharibika. Neno moja tu mapepo hayawezi kukaa mbele yetu. Neno moja tu unaamuru vinakuwa. Bwana Yesu apewe sasa. Cha msingi tu kuwa makini kusikiliza kila ambacho Baba anakuambia, kila ambacho kinatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka kama baba kwenye maisha yako. Tunajifunza kuhusu habari za Elisha. Nikawa tafakari kuhusu habari ya Elisha na Eliya. Unajua Elisha kulikuwa kuna wana wa manabii, si ndio? Wakati kulikuwa kuna wana wa manabii, wana wa manabii manake walikuwa wana baba zao. Alafu na Elisha alikuwa ana baba anaitwa Eliya. Kwa hiyo wana wa manabii hawakuweza kumtisha Elisha. Hata kama walimshawishi Elisha kwa namna moja au nyingine, Elisha alichokuwa anakijua alikuwa anajua ninaye baba ndo Eliya. Alishikamana na Eliya. Eliya akamwambia baki hapa, akasema siwezi kubaki na kwenda na wewe. Ikiwa utakufa na mimi nitakufa pamoja na wewe. Wakati Eliya anaendelea kusonga mbele mpaka anatwaliwa, anapotwaliwa anarudi. Elisha anarudi amechukua urithi kutoka kwa Eliya, si ndio? Alipochukua urithi kutoka kwa Eliya, anakuja anafika mtoni kwa sababu anaona baba alichokuwa anakifanya. Unaponiona mimi niko hapa, nikakwambia jana kuna vichwa vigumu huko nje. Usipime. Ukiona hujatengenezwa, kuna vitu huwezi kukaa navyo.
Amen.
Sio utani, ni kweli kabisa. Bwana Yesu apewe sasa. Kwa hiyo Eliya anarudi, anakumbuka kwenye huu mto baba alivua ile koti akapiga. Na hili koti na mimi ninalo. Kwa napiga haya maji kwa hili koti. Akapiga maji akagawika. Anapoendelea kutembea na ile safari, kuna vijana wakawa wanamtania. Panda huo paa. Pasi kama nini? Baadaye akageuka. Hivi babangu alikuwa nalo neno. Akitamka neno linakuwa. Alipogeuka akatamka neno, wale watoto wakageuka wakawa dubu. Haleluya. Kwa hiyo kuna mamlaka ambayo unaweza kuyapokea kwa baba wa kiroho. Ikiwa yeye ni Eliya wako, wewe unaweza kuwa Elisha. Wewe ukiwa Elisha, kuna vitu lazima utembee navyo kama baba alivyokuwa anatembea navyo. Kwa hiyo kuna mazingira ili tuweze kuyaendea. Huyu Eliya hakuwa tu Eliya moja kwa moja mtisi anatoka porini. Kuna maeneo namna Mungu alimtengeneza na yeye alikubali kutengenezwa. Haleluya.
Amina.
Ninapokuambia leo, unapoona tuko hapa leo tunasikiliza neno la Mungu mahali hapa pa heshima. Ukija hapa unasema jamani, madhabahu ni nzuri. Haleluya. Hata hapa tu penyewe madhabahu haikuwa hivi, ilikuwa kule tunatakiwa vitambaa. Haleluya. Hivi yoyote alikuwepo. Ni miaka hii ya karibuni, kadri siku zinazozidi kusonga mbele tunaenda utukufu mwingine. Mungu wetu ni wa utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nakumbuka kuna kipindi fulani baba akawa anasema jana, nilikuwa nimesahau suruali zile baba nilikuwa navaa. Nilikuwa na suruali fulani mbili za corduroy. Nakwambia tukienda mlimani unatinga hizo kama hamna akili nzuri hivi. Mkikutana watu wanawaangalia hivi huku kuna usalama. Lakini sisi tunajua nini ambacho tunakifanya.
Kipindi hicho baba nakumbuka kwa mara ya kwanza amevaa suruali moja iliyo modo. Kipindi hicho mimi nilikuwa nafua kwa baba kila Ijumaa, naenda kwa baba nafua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kuna kitu ndani yako unasikia kufanya fanya, upako unatokea hapo. Kama upo hapa kanisani unafikiria kuna hiki mimi siwezi kufanya, kuna hiki unachosikia kufanya ndani yako kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu fanya, kutokea hapo kuna thawabu Mungu anakupa. Nilikuwa nafanya nasema Mungu, uchafu unapotoka. Najua mimi familia niliyotoka ni ya shida. Mimi familia Mungu niliyotoka sielewi vizuri. Mungu takasa maisha yangu. Ninapomwaga yale mapovu machafu nasema Mungu, uchafu wote kwenye maisha yangu unaisha. Mungu, kama mtumishi wako akivaa hizi nguo anapohubiri, Mungu na mimi nipe neema alionayo. Hakuna neema yoyote kwa mtu inakujaga bure, ilo usidanganye. Hakuna mafuta mtu alionayo anaweza yakaja kwako kirahisi. Kwa hata tunapoongea kuhusu habari ya kuomba lazima uelewe. Kuna vitu lazima utumie gharama kuvipokea ili uweze kutembea kwenye hivyo vitu. Lakini baada ya Jumapili hadi Jumapili kuna mambo huwezi kuyapokea kutoka kwa watu.
Kabisa.
Kuna vitu hauwezi kuvipokea. Ili uweze kupokea lazima utumie gharama. Ni kweli kabisa hauna hela. Ni kweli kabisa kuna vitu umekosa, lakini umekosa hata muda. Lazima ukubali kuachilia vingine kwa sadaka. Biblia inasema ni kwamba tuitoe miili yetu kwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Kutoa mwili wako kwa dhabihu iliyo hai. Hata kuja kuomba hapa kanisani nayo ni dhabihu. Kuja kufanya usafi ni dhabihu. Kuja kupanda miti ni dhabihu. Hiyo dhabihu usiache ikapita. Kila kitu ambacho nilifanya kwenye maisha yangu nilikuwa ninakiongelea.
Amina.
Nikawa nasema Mungu nikifua.
Amen.
Nikawa najua mama ni msomi. Mama, kesho kesho kutwa watoto wangu wakienda chuo, wewe ni sababu. Na hujawahi kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kwa wazazi wangu hakuna mtu aliyefika chuo wala form 2 hata mmoja hayupo. Haleluya. Mimi nayeongea na wewe niliwahi kutoroka shule nikiwa darasa la sita nikafungwa gerezani siku hizi. Yaani kipindi kile kama nikipata bangi navuta bangi zinibangue niende huko. Maisha yamenichosha, yamenikatisha tamaa. Watu tumevuruga vichwa. Siku ile anafua nguo za mama nikasema Mungu, huyu mama anasoma chuo. Maana yake amemaliza la kwanza, la pili mpaka la saba. Amemaliza form 4, ameenda form 6, amemaliza. Mungu, mimi na mtoto. Na uhakika nitazaa wengine baadaye. Uzao wa tumbo langu wasiishie chini kama mimi nilivyoishia. Wao waende mbele kupitia upako hizi kwa Mungu. Nikawa najiongelesha. Siku nyingine naongea kwa uchungu, nasema nakataa mimi maskini. Nakataa maskini. Wakati hao wazazi hawajafika kwenye ile ambayo leo nawaona. Hawajafika kwenye kiwango walichonacho. Baba Yesu amevaa modo mpya. Ile suruali mzee ilikuwa ya mtumba, ilikuwa ya dukani. Mzee akachukua ile suruali akaenda akibana akamodoa chini. Ikando ya mara ya kwanza ina barabara alafu na kizibao cheusi. Na shati fulani ya pinki hivi na mikono mirefu. Baba amevaa kwa mara ya kwanza ndio amependeza. Lakini kipindi hicho anavaa mashati makubwa ya vishikizo huku kama wadini huku. Na kwambia tunaenda mlimani kiatu fulani. Leo baba huyu mwache tu avae vizuri. Mwache tu apendeze. Suruali tumeenda kwenye ubatizo, suruali ukipiga upepo inaenda hivi. Baba kauzu nakwambia akifanya, yani ilikuwa mimi nikianza kuongoza maombi. Nikianza kuongoza maombi baba akikaa, ukiona amekaa kwenye kiti akianza kufanya hivi, muda umeisha. Yaani ukiona hivi hapo unawaza, kama hajaniambia muda umeisha, mimi naacha maiki. Naacha nafasi. Kwa sababu naelewa mzee ukiwa kuna kitu anakielewa anatulia. Ukiona amenyanyuka amechezesha miguu, muda umeisha.
Sasa haelewi haya maneno.
Nilikuwa ninaelewa hiyo kodi. Kwa hiyo sisi mpaka hata kusema anachukulia umeisha. Akianza tu miguu inapiga piga chini. Mara mikono, mara nyanyue macho juu. Hapa muda umeisha. Amina, Mungu awabariki sana. Karibu baba. Muda umeisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo nataka nikwambie, unapoona tuko hapa, hatukuwahi kuwa watu 20 kwanza. Tulikuwa watu wachache. Mimi naenda kanisani au watu 6. Na kulikuwa kuna kipindi fulani kuna wadada wawili walikuwa wanaitwa Agnes na nani, Agnes na Elisa. Huyo dada anapiga pensi moja iko hapa katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeonyeshwa kitu. Namshukuru Mungu. Pale nyumbani kwetu tuna meza ya kioo. Mwanangu jana ile meza ilipasuka nusu atoke jicho, lakini Bwana akamponya. Sasa mimi Mungu awabariki, akarudi kukaa. Mimi nikawaza kumbe huyu hana kitu, ana maandiko. Baba akaniambia tufundishe dakika 10. Hizo dakika 10 sasa, ile siku yenyewe watu sita walikuwa hawajafika. Walikuwa mimi watu watatu, mimi wanne. Nimesimama ili nifundishe. Dada, jasho linanitoka mpaka kwenye mapaja, nimelowana mwili mzima. Lakini at least hata nilijitahidi nikasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 habari za Kornelio. Nikasema sema kitu pale, nikasema baba natoka dakika 10 karibu na 2. Mungu akubariki sana. Umeweza. Nikasema nimeweza. Kwa hiyo kumbe hapa kulikuwa kuna neno. Wale wadada, yani anati Mungu akubariki. Unajua umefanya vizuri. Yaani kumbe wewe kwani wewe umeokoka muda mrefu. Tunakuona kama nikamwambia hamna, mimi ndo nimeokoka kwenye hili kanisa kwa mara ya kwanza. Nikasema ndio. Jamani Mungu akubariki sana. Sasa mtu akikufanyia hivi, sawa si hujui, unapeleka mikono. Tuache dharau jamani. Corona haipo na kutajika kama mtu anakupa mkono hivi, vidole huku juu. Mimi nawaza hii si ya kina nani? Nilipoona naanza kuelewa neno, nikasema hawa hatushindani mwilini. Alafu nikanatamani kujifunza kutoka kwao. Ashukuriwe Mungu. Wakati natamani kujifunza kutoka kwao, baba tunaenda mlimani kipindi kile vurugu zimeshatokea, wamefanya blanda za ajabu wale watoto wao. Neno hawana. Wanasema sisi watoto wa mchungaji. Kuwa mtoto wa mchungaji haukutishii. Una mtoto wa